Mtukufu anasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hakika alladhina amanu, hakika wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulmi, wala hawakuchanganya imani zao na dhulm, ay ashirk, bimaana hawakuchanganya imani zao, hawakuchanganya Uislamu wao na ushirikina. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaokuwa na amani katika nyoyo zao. Wa hum muhtadun, na hao ndio watu waongofu. Hao ndio watu waongofu, watu ambao wameweza kufanikiwa katika hii dunia na kesho akhira, wale ambao hawajachanganya imani zao na ushirikina. Qala Ibn Kathir rahimahullah, haulai alladhina akhlasu alibada lillahi wahda, hawa ni wale ambao wameweza kutakasa ibada zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lah, hana mshirika, bimaana katika ibada zao hawajamshirikisha yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yushriku bihi shay'a, humul aminun yawm alqiyama, watakuwa na amani siku ya Kiyama, bimaana watu hawa watakuwa na salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhtadun, na vile vile watakuwa ndio waongofu fi dunya wal akhirah, duniani na kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, ili tuweze kusalimika na tuweze kuongoka, ni juu yetu kushikamana na maelekezo ambayo katupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ndugu zangu katika imani, Imam Ahmad aelezea katika maelezo marefu akisema maneno ambayo yanatoka kwa Abdullah, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema lamma nazalat, iliposhuka hii aya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, shakka dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake mtume waliweza kuwa na shaka, faqalu, wakasema. Hii ndio ilikuwa ni desturi ya masahaba zake mtume sallallahu alaihi wasallam, linapozungumzwa neno ni mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakatatizika, wakawa na shaka kidogo katika nyoyo zao, haraka upesi wanapatiliza kuuliza ili wasiwezi kupotea njia iliyokuwa ya sawa. Faqalu ya Rasulallah, wakasema ewe mjumbe wa Allah, fa ayuna la yadhlim nafsa, hivi ni nani miongoni mwetu ambaye hadhulumu nafsi yake? Bimaana hivi nani asiyefanya makosa? Ni nani asiyemkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, Bwana Mtume rehma na amani zifikie akasema, innahu laysa alladhi ta'nun, hakika sio lile ambalo mnalifikiria nyinyi, sio jambo hilo ambalo mnalidhania nyinyi. Mja anafanya makosa, mja anaweza akateleza akafanya kosa, lakini lilokusudiwa hapa katika aya, alam tasma'u ma qala Abdu Salih, hamkusikia maneno ambayo kayasema mja mwema alipokuwa akimuhusia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inma huwa shirk. Basi jueni kutanabai ya kwamba jambo hili ambalo kalitaja Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la shirki ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo yoyote atakayeteteleka na kuingia katika dhambi hili, basi atakuwa amepata hasara katika hii dunia na kesho akhera. Ubora wa tauhid, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho kutoka kwenye kinywa chake itakuwa anasema la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu ya kalimati tauhid, ndio neno la tauhidi lenyewe hili. Unaposema la ilaha illa Allah, ina maana umeweza kuyataja mambo mawili ambayo kwamba yanapatikana ndani ya kalima hii, ambapo kunapatikana sheria hapa, nguzo mbili za la ilaha illa Allah, an-nafyu wal ithbat.
Kupinga au kukataa na kuthibitisha lile ambalo kwamba linastahili. Kwa unaposema la ilaha, bi maana annafi, umekataa hakuna mzimu, hakuna panga, hakuna mafingo, hakuna mahirizi, hakuna mapande yanaweza kufanya kazi, yanaweza kumdhuru mtu, yanaweza kumhangaisha mtu, yanaweza kumfanyisha mtu akose riziki zake. La illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye anastahiki kuabudiwa kwa haki wala hana mshirika. Ndugu zangu katika imani, tutakapokuyatekeleza haya basi tutakuwa ni wenye kufaulu dunia hii na kesho akhera. Kwa yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, fakad najaha, amekwenda kufaulu katika dunia hii na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tutambue ya kwamba kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni lazima na ni jukumu la kila Muislamu, bali ikiwa ataweza kushawishika na kuingia katika njia ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni watu wenye kupata hasara duniani na kesho akhera. Wallahi, ya kuzungumza ni mengi mno, lakini kwa sababu ya wakati tutatosheka na haya machache. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ayajalie yawe ni machache yenye kuketi katika nyoyo zetu na kuweza kuyafanyia kazi na kuweza kujiepusha na yale yote ambayo ni makatazo ya Allahu jalla jalalu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.